Waje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena kuwa hapa tumekutana ili tuweze kuendelea kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula mwana wa Kajala ambaye ni anko wake na Juma Lokole. Moja ya video ambayo ameiposti Paula mwana wa Kajala ni video yake safi kabisa akiwa anaonyesha zawadi ambazo alipewa siku ya wapendanao na kipenzi chake. Kuna mchumba wa Paula ambaye ni tajiri ameweza kumzawadia ua la pesa, yani ua ambalo limetengenezwa kwa pesa tu. Watu wamekuja wakazungumzia issue hiyo, lakini haijatosha, ameamua tena kuposti picha ambayo nimekusogezea hapo, ikionyesha akiwa ameshikilia ua hilo ambalo ni la pesa. Hiyo tu ilikuwa ni zawadi ya siku hiyo ya wapendanao. Lakini watu wamekuja wakaendelea kujadili kuwa tusiwachukie waume zetu kwa sababu hawajatupa zawadi, tusiwaone hawafai kwa sababu hawajatupa zawadi, tusione hawana mapenzi ya dhati kwetu kwa sababu hawajatupa pesa na zawadi mbalimbali kama watu wengi ambavyo wamepewa zawadi. Tusiadaike na maisha haya ya Instagram, yani maisha ya huku nyuma, akitoka nje ya Instagram ni maisha yale yale ambayo tunayoishi sisi. Lakini yeye Juma Lokole ameposti video hiyo na yeye akaja akaandika caption ambayo kidogo imewashtua watu wengi, lakini tukasema hebu acha tutazame video hii hapa ambayo ni ya Paula mwana wa Kajala ambaye ni anko wake na Juma Lokole. Tukirejea tunasoma caption ya Juma Lokole alafu na wadau wamezungumza nini.
Nasemaje, nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. Nasemaje, nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi. Nasemaje, nasemaje? Maneno kidogo, pesa nyingi.
Baada ya kutazama video hii hapo na picha ambayo nimekusogezea hapo juu, nadhani umetazama kwa umakini Paula Kajala alichokuwa anakizungumza, lakini alisema kwamba maneno kidogo pesa nyingi. Da! Maneno kidogo pesa nyingi. Lakini Juma Lokole aliandika caption yake fupi tu akasema hivi, haya mambo ndio nayapenda mimi sasa. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kukimbia. Lakini wadau sasa wao walishuka kwenye uwanja wa komenti, kila mmoja akaandika komenti yake kwa anavyojisikia. Kama huyu alikuja akasema hivi, wenzangu msipewe pressure na fake Instagram life, kwa ground vitu ni different. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Usimdhalau mume wako sababu hajakupa maua ama hela, labda hata hayo mapenzi yao ni matamu kuliko hizi unaonyeshwa IG, labda hayo mapenzi yao ni matamu kuliko hii unaonyeshwa IG. Lakini huyu alikuja akasema hivi, huyu binti ikifika miaka 25 huko chini kutakuwa kunapiga mluzi tu. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka na kusema kuna mwanaume wa Hamisa ambaye ni Hamisa mwenyewe, alafu kuna mwanaume wa Paula ambaye ni tajiri. Do! Kuna mwanaume wa Hamisa ambaye ni Hamisa mwenyewe. Kwa hiyo nataka kumaanisha Hamisa yeye anajizawadia zawadi, yani anajipa zawadi, yani yeye ndo mme, ndo mke. Alafu kuna mwanaume wa Paula ambaye ni tajiri. Lakini Mungu utukumbuke na sisi basi mwaka kesho. Mungu tukumbuke na sisi mwaka kesho. Akaweka emoji za kulia akasema tupate angalau hata ua la jelo jelo tu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, kama ulivyoomba na yeye atakujibu na atakujibu zaidi ya ulichoomba. Atatufanyia wepesi ambao atukupata zawadi na sisi tutapata hata hilo ua la jelo jelo ambalo wanasema. Lakini Valentine ya mwaka huu watu wamejua kujizawadia. Valentine ya mwaka huu watu wamejua kujizawadia. Akaweka emoji za kucheka. Posti na watoto, postini na watoto.
Zawadi, zawadi. Lakini huyu hapa kwa hali ngumu ya mahusiano nilionayo, walai haya mambo nitaishiaga kuyaona kwa watu. Lakini huyu hela za DUKANI arudishe, hatujashtuka hiyo. Lakini huyu mwingine akasema hapo akimaliza kuchukua video anaenda shamba, maji yanakukandamiza uzazi, maana si mbele nyuma kutoka kunakuwa na mradi. Sijui alimaanisha nini huyo, lakini hakuna kitu hapo. Lakini ukifuatilia mitandao haswa huku Instagram kuanzia jana hadi leo unaweza achana na mmeo bure tu. Ukifuatilia Instagram kuanzia jana hadi leo unaweza achana na mme tu, lakini too much show off. Lakini Tanzania inakaa kwenye hawa malaya, lakini haya mambo ya nyodo bouncer unayempenda ila Hamisa kajizawadia mwenyewe. Meseji ukifata haya mambo ya humu Instagram jamani, utapotea, utapoteza kodi, utapoteza mwanaume ambaye alikupenda sana, ila kwa sababu tu ya hali ambayo anapitia kwa sasa, utamfanya umchukie na kumwona hafai. Yote haya yatapita, lakini huyu hapa, mbona huyu kashasema zawadi jamani, lakini wenzetu wanawatoa wapi wanaume wa hivyo? Mbona wanazidi kutufanya tujione tumelogwa muda wote na kujiona mayatima wa mapenzi, lakini aha, wanafanya wenyewe ni movie tu hiyo. Malaya huyu atadanga kama mama yake mle mle. Malaya huyu yeye ataendelea kudanga na kudanga kama ilivyo kwa mama yake. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari. Lakini nakusika moja, subscribe channel yetu, bufanye kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia tena, tutakutana hapo baadaye.